Tunafahamu Hayati Magufuli alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu ambaye anatamani kuongea na kila mmoja, na hapa Chato ndipo alipotokea. Kwa hiyo kuna maisha mengi sana ambayo tunaweza kuyafahamu, pengine hatukuwa tunayajua mwanzo. Ayo TV millardayo.com imefanikiwa kukutana na Mama Ndebile maarufu kama Mama Ndebile, ambaye yeye ni muuzaji wa mgahawa hapa Chato wa muda mrefu, na inasemekana Mama Ndebile ndio yule ambaye alikuwa akimhudumia hata wakati mwingine Hayati Magufuli tangu akiwa mbunge mpaka anakuja kuwa waziri na hatimaye kuwa rais. Tufahamu mengi ambayo hatukuwa tunayajua. Ni chakula gani alikuwa anapendelea mheshimiwa, na alikuwa ni mtu wa aina gani pale tu anapokuja kupata chakula? Mama yangu, pole na msiba.
Asante, tumeshapoa.
Tumeambiwa kwamba wewe ndiye mtu ambaye una mgahawa hapa Chato, na mara nyingi tangu Hayati Magufuli akiwa mbunge ulikuwa unamhudumia chakula. Ni kweli?
Ni kweli ndio, maana toka enzi za uchaguzi wake na kupata kura akiwa kama mbunge, amekuwa ni mtu wa karibu sana, nimemfahamu akiwa kama kiongozi, kwa sababu alianza kuonekana toka mwanzo miaka ya 80 na kitu huko alianza kuonekana kwamba ana kitu kama kiongozi mpaka toka kipindi hicho chote, kwa kweli ninamfahamu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Hayati Magufuli umemfahamu miaka mingapi sasa hivi imepita pengine?
Zaidi ya miaka 30.
Okay.
Ndio.
Na alikuwa ni mmoja katika wateja ambao walikuwa wanakuja kwenye mgahawa wako pia.
Ndio.
Hayati Magufuli tangu akiwa mbunge alikuwa ni mtu wa aina gani akija kwenye mgahawa wako?
Toka akiwa mbunge, kwa kweli ni mtu naweza nikasema kwamba ni mtu wa kipekee sana. Kwanza alipenda watu, hakuwa na ubaguzi wa mtu yeyote yule. Kila mtu alimuona kwamba ni mtu wa karibu, alijaribu kukaa na kila kundi, yani kila jamii alijaribu kushirikiana nao. Na hata alipokuwa akifika kwenye ule mgahawa wangu pale, alikuwa anapenda kukusanya baadhi ya watu na kuwaleta pale na kushiriki chakula.
Mara nyingi alikuwa akija pengine alikuwa anakusemeshaje?
Alipokuwa anafika sana sana alikuwa anapenda kuniita mama, mama Ndebile, na mimi naitika Rama, uliho naliho. Kine hali ya biashara nalivo nilija pole pole lakini chiza. Sawa.
Na ni chakula gani ambacho alikuwa anapendelea sana mheshimiwa kipindi hicho?
Kipindi hiko chakula alichokuwa anapendelea sana, tuko kanda ya ziwa, alikuwa anapendelea sana samaki na ugali, ugali wa asili, ugali wa muhogo na mboga za majani kama aina ya kisamvu, ndio chakula alichokuwa anapendelea sana. Alikuwa ni mtu anapofika akiagiza chakula, anapomaliza kula chakula, saa zingine anaweza akakulipa tu hata ile pesa ambayo hajatumia.
Na lugha gani alikuwa anaitumia wakati akifika pale mgahawani?
Alikuwa anatumia lugha yake Kisukuma asilimia kubwa alipokuwa anafika hapa Chato. Alikuwa anatumia sana lugha yake, lugha mama.
Ni yapi ambayo hautoyasahau kwa Rais Magufuli? Hasa wewe ndio ulikuwa mama ulikuwa ukimsaidia chakula, yani mama lishe. Kipi ambacho hutokisahau ambacho pengine alikuwa kila akija kwenye mgahawa wako anakizungumza?
Kitu alichokuwa anakizungumza sana ambacho kwamba sitakisahau kamwe, yeye alisisitiza sana msingi wa kazi kwenye hizi kazi zetu ndogo ndogo za migahawa na wenzangu ambao tuko nao hapa Chato ambao tunafanya biashara ya mamalishe, alikuwa anapenda sana kututia moyo kwamba mfanye kazi, maana katika ile kazi ndogo unayoifanya hapo hapo Mungu anaweza akakufanikisha katika hicho unachokifanya. Kwa hiyo alipokuwa anafika anasema yani chapa kazi, ni neno lake la muda mrefu sana. Si kwamba limeanza kipindi amekuwa ni rais, ni neno lake la muda mrefu sana. Ina maana ni kana kwamba ilikuwa ni kauli mbiu ya lile neno pia.
Baada ya kuwa rais sasa ilikuwaje?
Baada ya kuwa rais, kama tunavyojua kwamba anapokuwa rais sasa naingia tena kwenye ngazi nyingine. Kwa hiyo hata ile sasa ile ya kumuona mara kwa mara ilikuwa sio rahisi sana kama nilivyokuwa nimezoeana naye kule kipindi cha nyuma, nakuja tu akiwa huru, lakini sasa hivi alikuwa anafika sawa ndio, lakini tukawa tunamuona anaweza akasimama kama pale, kwa mfano kama ile siku amekuja hapa wakakaa pale kijiweni hapa ni mbele yangu tu kidogo pale, akanywa kahawa na wazee pale wakaketi pale kwa washona viatu, hivyo hivyo tulikuwa tunamuona hivyo.
Tunafahamu wakati mwingine huwa kuna matani hapa na pale, watu kama mnafurahi na nini. Labda ni kituko gani ambacho unakikumbuka aliwahi kukifanya enzi hizo akiwa labda mbunge ama waziri alipokuja kwenye mgahawa wako ambacho sikio kiliwafurahisha sana pale?
Tukio ambalo sitalisahau, nakumbuka kuna Mchezo wa mpira ulipigwa hapa uwanjani kwetu hapa. Walivyokuja wale wacheza mpira, aliwapa chakula bure. Kile chakula kilichukuliwa, akasema ninalipa chakula chote. Kwa kweli ni tukio kubwa ambalo alilifanya kama mzaha sana. Alipenda kucheza. Alipenda kuigiza na mambo bazibazi mengine hapo. Kwa kweli alikuwa ni mtu wa hivyo.
Unakumbuka siku hiyo wakati ananunua kile chakula chote, ni kiasi gani cha pesa alilipa?
Pesa aliyotoa, alitoa si chini ya 300,000.
Okay.
Alivyotoa ile pesa akadai kwamba chakula kiliwe, na akadai kwamba kama kuna chakula kingine kimebaki watu wote wapewe ambao wako eneo jirani, kiasi kwamba watu washiriki chakula. Kwa hiyo hakuwa mbinafsi kwa kweli. Hilo nalo ninamkumbuka sana. Namkumbuka sana sana. Tumepoteza Wanachato kwa kweli, tuna pengo, tuna pigo kubwa. Tumempoteza mtu ambaye hatutaweza kumpata kama. Kwa kweli inahuzunisha sana. Yaani tumempoteza rais ambaye tulikuwa tunajua kwamba ni msaada wa watu wengi. Tumempoteza kiongozi ambaye Wanachato tuna pigo, tuna pengo, tunamlilia rais wetu. Tunamlilia kwa kweli. Kama Mama Ndebile ninamlilia Magufuli. Namlilia, sina namna ya kumwelezea kabisa.